Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana wana group, na nashukuru kwa kunikaribisha, na nikushukuru sana dada yangu mbeba maono pamoja na wote mliomo humu. Jana tulikuwa tumeanza na tukaweka msingi wa somo kijana na utumishi, na nilianza kwa kugusia vitu fulani muhimu kwa kusema ya kwamba kwenye utumishi huu tunaposema kijana atakuwa kutumika, maana yake lazima awe anamtumikia Mungu, na uwezi ukasema unamtumikia Mungu isipokuwa unatumikia kusudi la Mungu. Na nikasema pia uwezi ukalitafuta kusudi lako la kumtumikia Mungu kama hujalijua kwanza kusudi la Mungu. Na kwa kukurahisishia nilisema kusudi la Mungu kubwa ni moja, anataka watu wote waokoke, ni wokovu, ndio kusudi ambalo ametuweka duniani, na chochote kinachofanyika kutoka kwenye engo yoyote na kutoka kwa mtumishi yoyote, Mungu anainua watu katika huduma mbalimbali na vipawa mbalimbali kwa lengo la kuwahudumia watakatifu waliookoka na kwa lengo la kuwafanya watu waokoke mpaka sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumjua sana mwana wa Mungu mpaka kufika kwenye cheo cha ukamilifu wa Kristo, kama inavyosema Waefeso sura ya 4 mstari wa 13 na kuendelea. Kwa hiyo hiyo ndio lengo na kusudi la Mungu, na namna nzuri ya kijana kulitafuta kusudi lake sio kuanza kutafuta kwa kuuliza uliza watu au kutafuta kwenye hobi ulizonazo, wala sio kuanza kutafuta sijui kwa kufanyaje. Sawa, wengine wanasema inabidi umuombe Mungu. Ni njia nzuri kumwomba Mungu, hakuna shida yoyote, lakini njia nzuri na bora zaidi ni kuanza kuingia kazini, kulitumikia kusudi la Mungu in simple way, kuwahubiri wengine habari za Kristo. Sasa jana nilikupa muhtasari kidogo ya vijana wawili ambao ni mfano mzuri wa Biblia inavyotuambia, Kaini na Habili walivyoenda mbele za Mungu kutaka kibali. Kwa hiyo nataka nikiunganishe na somo letu kuomba kibali cha utumishi wao, lakini tukawa tunataka kujifunza kitu muhimu sana. Wote walitumika, lakini mmoja alitumika vizuri, mwingine alitumika vibaya, kwa sababu walichagua njia ya sadaka kama ndio utumishi wao kama vijana. Lakini mmoja alilijua hitaji la Mungu la utumishi, na mwingine alitumika kwa akili yake na vile anavyofikiri yeye inafaa, na kwa hobi zake akafanya choice ya kuchagua mazao kuleta kama sadaka, wakati hitaji ya Mungu alikuwa akihitaji mnyama anayechinjwa na kuletwa kama sadaka ya kuteketeza madhabahuni. Habili alifanya hivyo, ndio maana akakubalika, na Kaini alifanya vile, ndio maana akakataliwa. Na sisi tunatamani kama vijana tuwe watumishi ambao tunapata utumishi wetu na kukubaliwa kwa Mungu. Hiyo ilikuwa ni historia na mfano wa utumishi wa vijana, na nimeanza kabisa mwanzo kule kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Kwenye sura hiyo hiyo ya 4 kuna kijana mwingine, au niseme kuna vijana wawili wengine, mmoja akiwa ni mtoto wa Ibrahim kwenye mstari wa 26 anaitwa Enosh, anaitwa Seti, sorry. Ibrahim baada ya kufa Habili na Kaini kuondoka mbele za Bwana, akazaa mtoto mwingine akamuita Seti, na huyu Seti akazaa mtoto mwingine akaitwa Enosh. Alafu Biblia inaongea mstari muhimu sana, mstari wa mwisho kabisa wa sura ya 4. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Hii ni aina nyingine ya utumishi ambayo tunaipata kwenye Agano la Kale la namna watu walivyofanya ibada na utumishi kama vijana mbele za Mungu. Kwa nini kuanzia kwa Enosh watu ndiko walikoanza kuliitia jina la Bwana? Maana yake waligundua Ya kwamba kuna majina mengi tayari duniani ambayo mengi yanahitaji kutumikiwa, na wao kwa kama vijana wanaotaka kutumika mbele za Mungu wakajua kusudi la Mungu na hitaji la Mungu ni jina lake litajwe katikati yao. Kwa hiyo wakaweka mbele jina la Bwana. Kwa hiyo namna gani kijana anaweza kawa mtumishi mzuri mbele za Mungu? Ni kwa kutanguliza jina la Bwana mbele badala ya yeye kutafuta jina lake. Na hapa kumekuwa na mtego sana, hasa pia kwa vijana wengine ambao hata ni waimbaji au hata wahubiri au kada mbalimbali za watumishi ambao wanatumika madhabahuni. Watu wako bize sana kutengeneza majina yao katika utumishi, wakifikiri ndipo wanamtumikia Mungu. Wako radhi kutumia gharama zozote zile kujibrandi na kujaribu kujitangaza kwa nguvu, mpaka wanaacha na kusahau ya kwamba kwenye huu utumishi sio wa kwetu. Tunapaswa kumtangaza Bwana, tunapaswa kuliita jina la Bwana, tunatakiwa kumtumikia Mungu, na namna pekee ya kuliheshimu jina lake ni kuliweka mbele kuliko jina lingine liwalo lolote. Kwa hiyo ni pointi muhimu sana ambayo nimeiongea kwa ufupi, lakini ni pointi muhimu sana kwa kijana yote anayetaka kuwa mtumishi wa Mungu. Lazima ajifunze kulitafuta na kuliitia jina la Bwana, asijifunze kutafuta, kulitangaza na kujitengenezea jina. Na ukisoma mbele kidogo hapo utakutana na mtu mwingine anaitwa Nimrod. Aliamua kuhamasisha watu wajenge mnara wa Babeli, na mojawapo ya lengo lao lilikuwa na tujijengee mnara, tujipatie jina ili tusitawanyike juu ya uso wa nchi. Wakati wanafahamu fika Mungu amewaumba wanadamu akiwaambia zaeni mkaongezeke, mtawanyike, muijaze nchi. Wao wanataka kujikusanya sehemu moja. Ukiona unamtumikia Mungu na unataka jina lako ndio liwe juu, ni dalili mojawapo ya roho ya uasi, na kijana hapaswi kuwa namna hiyo. Wewe liinue jina la Bwana, alafu Mungu kwa wakati wake anaweza kaliinua jina lako. Na namna pekee ya kunyenyekea na kufanya jina lako liwe juu ni wewe kutokuwaza kuwa juu, ila ni wewe kuwaza Mungu awe juu. Na bahati nzuri tuna Mungu ambaye yuko fair sana. Ukimuinua akiinuliwa, anainuka na wewe pia. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nitaka nishare na wewe kwenye kipengele cha pili au mfano wa pili katika kijana na utumishi. Tukiendelea tena mbele, natiririka na Biblia hapo, kitabu cha hicho hicho cha Mwanzo sura ya 12 utakuja kugundua tena utumishi mwingine wa kijana mwingine, japokuwa sasa hatuwezi tukamuita sana kijana, lakini kutokana na miaka waliokuwa wakiishi hawa watu wa zamani, bado katika miaka 75 ambayo Mungu anamuita Ibrahim, tunaweza tukamuita kijana, kwa sababu huyu mzee ameishi miaka 170. Ukigawanya miaka yake, maanake miaka 75 bado ni kijana, lakini ni kijana wa wakati ule ambao ukimleta kwetu of course anakuwa ni babu kabisa. Anaitwa na Mungu atoke katika nchi yake, aiache jamaa yake na familia yake ili akamtumikie Mungu. Na Ibrahimu anaamua kuacha pressure, anaamua kuacha raha na watu anaowapenda na nyumba nzuri na utajiri na nchi ya rutuba, kwenda kwenye nchi kame na kavu kwa sababu tu ya kumtii Mungu. Sasa stori ya Ibrahimu ni ndefu kidogo, kwa sababu inaenda mpaka sura ya 22, inaenda mpaka sura ya 22 karibu 26 huko. Siwezi kuikava yote. Lakini huyu ni moja ya watu ambao Mungu anawasifia na amepewa title kubwa ya kuwa baba wa imani. Kwa nini? Kwa sababu ya utii wake katika kumtumikia Mungu. Wakati mwingine kama sio wakati wote, Mungu anaangalia sana ule moyo wa utii na kukubali kwa mtu kuyaweka pembeni mapenzi yake na pressure zake na privilege zake ili aweze kutumikia shauri la Mungu katika nchi ngumu ya ukame isiyo na maji na kipato wala bonde lisilo na rutuba, nchi ya milima milima na mabarafu.
Ambako Ibrahimu alielekezwa nchi ya Kanani, lakini kwa heshima ya kumheshimu Mungu aliufanya utumishi wake mpaka leo tunauhubiri. Kwa nini? Kwa sababu aliweza kuelewa nini Mungu anachokitaka na kusudi la Mungu analolitaka, na yeye akalitumikia kusudi la Mungu. Ndio maana mpaka sasa hivi jamaa zote za dunia tunabarikiwa na Mungu mwenyewe anajitambulisha kama Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yakiwa matokeo ya utii wa Ibrahimu kwa Mungu. Kwa hiyo na wewe kama kijana ukitaka kujifunza na kufanya vizuri, tunalo jambo la kujifunza kwa Ibrahimu, ule moyo wa kutii, kwenda katika nchi usiyoijua, kwenda kwa watu usiowajua, kwenda kuishi kwenye mahema badala ya nyumba nzuri, kuumia mwili wako, kupoteza muda wako na rasilimali zako ili tu umtumikie Mungu. Hiyo ni ishara kubwa ya utumishi. Kwa hiyo utumishi wowote mbele za Mungu lazima uambatane na utii. Sasa ningeweza kuwachukua hawa watu wote watatu, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, lakini baadaye na Yusufu, kuona namna nzuri ya kijana anavyoweza kuwa mtumishi wa Mungu, lakini muda usingeweza kutosha kwa sababu tunafanya voice tu na ni kwenye grupu. Lakini walikuwa pia na ups and downs kwenye utumishi wao, ambazo hizo labda nitakuja kuziongea kesho nikieleza matatizo mbalimbali wanayokabiliana nayo vijana katika utumishi, ambayo sio mapya. Ndio maana muda mwingi nimejiatachi kwenye Biblia ili tuone kwamba chochote tunachokumbana nacho sasa hivi hakuna kitu kipya. Unaweza ukasema utumishi wa kipindi kile sio kama huu. Hapana, ni wewe tu labda utakuwa huelewi. Hakuna ambacho ni kipya, mambo ni yale yale na Mungu wetu ni yule yule. Yeye ameishi kwenye nyakati zote zinazobadilika, lakini hajawahi kubadilika kwa sababu ni Mungu asiyebadilika. Kwa hiyo hata kwenye mtazamo wake kuhusu utumishi na kuhusu vijana uko vile vile. Lakini nataka tumtolee mfano mtu mwingine ambaye ametumika, Yusufu, ambaye huyu ni mfano wa mtu au wa kijana mwenye tabia nzuri. Labda niwaambie, kwenye Biblia tuna vijana wawili tu ambao hawana skendo, ni Yesu na Yusufu. Yesu akiwa kwenye Agano Jipya na Yusufu akiwa kwenye Agano la Kale. Utumishi wowote wa kijana hautakiwi kuwa na skendo, ziwe skendo za kingono, ziwe skendo za kifedha na ziwe skendo za visasi na ugomvi na hasira. Yusufu anaanza utumishi wake na maono yake kwa kuleta ripoti na taarifa kwa baba yake kuhusu ndugu zake. Baba yake anamshonea kanzu na anaanza kutumikia kusudi, lakini mwanzoni alianza kama kijana asiye na hekima, akifikiri kila mtu anafurahia ndoto. Na hapa kuna kitu cha kujifunza. Unapokuwa mtumishi kijana na Mungu amekuita kwenye eneo lolote, haijalishi una ndoto kubwa na nzuri kiasi gani, Mungu akikupa ndoto, maana yake ni wewe na Mungu ndio mnatakiwa muwe bize kuhakikisha mnajadiliana kuona namna gani hiyo ndoto itatimia. Ukiitangaza hiyo ndoto katikati ya watu ambao na wao wana ndoto zao hawajakuambia, watakudestroy, watakuharibu ama kwa maneno, au wanaweza wakakupiga bei kama walivyompiga bei Yusufu, au wanaweza wakakuuza, wakataka kukuua na kukutengenezea skendo, na wanaweza wakakuambia wakasema kabisa umekufa wakati hujafa. Kwa hiyo tunatakiwa tusifanye mistake ya kufikiri kila mtu anafurahia shuhuda hasa zinazohusu maono yetu. Kwa hiyo kijana yote unayemtumikia Mungu, kama una ndoto, kama unajiona una ukubwa wowote, usiutangaze huo ukubwa, kwa sababu ukitangaza ukubwa, maana yake unataka kuwaambia wale unaowatangazia ya kwamba watakuwa siku moja chini yako, na hakuna mwanadamu anayefurahi kuwa chini ya mtu mwingine. Hawatakusupport, labda wawe na moyo wa ubaba kama wa Yakobo, ambaye Biblia inasema alipoyasikia yale maneno, pamoja na kwamba alimkemea Yusufu, lakini aliyazingatia hayo maneno akayahifadhi moyoni mwake. Sasa tunaona Yusufu anaanza kujaribiwa kwenye maeneo tofauti tofauti, na kipimo kikubwa cha Yusufu kwenye utumishi wake kilikuwa uaminifu. Amekabidhiwa nyumba ya Potifa, alafu ni kijana mzuri, mke wa mwenye wa bosi anamtaka, angeweza kuona ni mseleleko, Angeweza kuona huyu mama naweza nikamtumia akasapoti maono yangu ya huduma. Kupitia kwa huyu mama nitapata hela za kurekodia live recording, nitapata hela za kununua viti vya kanisa, nitapata hela za kuandaa mkutano. Na unaweza ukatafuta na andiko, kwa sababu wapendwa nao siku hizi wajanja, la kukusapoti kuzini, ili uweze tu kufanikisha mambo yako. Lakini nataka nikuonyeshe kitu alichokifanya Yusufu ambacho miaka yote nikisoma kinanishangaza. Kipindi hiki Mungu alikuwa hajawahi kuwaambia na kuwakataza watu usizini. Hiyo ndio kitu cha ajabu. Unajiuliza how come Yusufu alikataa kuzini wakati hakuna mahali popote alikuwa anakatazwa. Imani. Imani. Huyu mtu alikuwa na imani na alimjua Mungu anayemtumikia. Na ndio faida ya kulijua kusudi la Mungu. Ni rahisi kujua nini Mungu anataka. Yusufu alijua kwa asili ya Mungu hafurahii kudandia mke wa mtu. Ndio maana moja ya maneno yake anasema, nitatendeje ubaya huu nimkose Mungu? Maana yake alijua Mungu kwa asili yake hapendi zinaa, hata kama hajawahi kutamka popote usizini, lakini lugha ya imani ndio lugha pekee inayoweza ikamkataza mtu asitende dhambi ya siri ambayo hakuna mtu anayemuona wala hakuna mtu aliyemzuia kuitenda, ila kwa kuisikia sauti ya imani inayozungumzwa kutoka ndani, inayoongozwa na maono na kusudi la Mungu, Yusufu anagoma kuzini. Je, wewe kama kijana katika utumishi wako unapokutana na mitihani ya namna hii, namna gani unaweza ukashinda? Utasikiliza kitu gani? Utaangalia hali yako, utaangalia situation uliopo na mazingira uliopo, utaangalia vifungu kwamba hakuna mahali popote wala hakuna mbaya, ama utasikia sauti ya kusudi lako la Mungu ambalo Mungu amekuleta Misri uweze kutumika. Na Yusufu anaeleza vizuri baadaye anapowaambia kaka zake, msijisikie vibaya, Mungu alinitanguliza mimi ili niweze kuokoa watu na niweze kuokoa taifa. Maana yake Yusufu kwa kulijua kusudi la Mungu alifika mahali alijizuia hata kuzini ili tu afanikishe lengo la kuokoa watu. Sasa piga hesabu, angezini, nani angetumiwa na Mungu kuokoa watu? Of course Mungu ana njia nyingi, asingeshindwa, lakini Yusufu asingekuwa salama, kile kitu kingemuua. Ni kweli alienda jela akapata shida mbalimbali jela, watu wakamsahau, lakini Mungu akamuinua kwa wakati wake. Na Mungu anatafuta watu wenye imani ili aweze kuwatumia kwa utumishi wake. Na watu wenye imani ndio hao ambao wanaongozwa na wanamjua Mungu na wanajua wamebeba nini na wanazingatia maono walionayo kuhakikisha yanafika mwisho, na wanajiepusha na skendo za kila namna, hata kama zitawagharimu aibu ya kukimbia bila nguo, hata kama itawagharimu kufungwa gerezani, hata kama itawagharimu kwenda kusahauliwa jela, lakini kwa wakati wake unapotimia, Mungu mwenyewe huwa hawasahau watu wenye imani na huwa hawaachi waaibike. Kwa hiyo na wewe kama kijana unayetaka kumtumikia Mungu, haijalishi unapitia nini, lakini ukisimama kwa imani, ukazingatia maono, ukatunza uaminifu, ukajiepusha na skendo na usiogope kuingia gharama kwa sababu ya utumishi wako na uaminifu wako kwa Mungu, Mungu atakukumbuka pia. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapa, tutaendelea tena kesho kwa kipengele kingine. Mungu awabariki sana.